Ni aibu kwa yule chama ya Tribal United Opposition ambaye hawana manifesto. Manifesto yao kubwa ni kwamba uende ununue marungu, visu, uji, panga, uje upige watu Malava kwa sababu ya siasa. Shetani ashindwe ama asishindwe? Wewe ulipigiwa kura na watu ya Malava ukiwa seneta, ukapigiwa kura ukiwa unatafuta gavana na watu ya Malava. Ulikuwa unajua kuna Wanyala na kuna Wakabras na Wasoso na hiyo jamii yote. Umejitokeza waziwazi kutoa watu nje kukuja kushambulia watu ya Malava, na wale watu waliumizwa, na kuomba gavana kama wameenda kutibiwa Kakamega. We need to get that list so that watibu wa watu na kuwashughulikia na tuchukue hatua. Serikali lazima ichukue hatua. Kama Ndakwa umechaguliwa kwa hii serikali na unaamini kama wewe ulichaguliwa na hii serikali ni yako na watu waliumizwa hapa Mayuke, lazima watu wawekwe ndani ndio tujue serikali haifanya kazi. Watu ya West Kabras, mnapenda kupigana kweli? Kama wewe haukuuza sera, wewe ungepigiwa kura na nani? Watu ya Mayuke hawakuleta fujo, walitishwa, wakaambiwa uongo, lakini Mungu pia akawaaibisha hiyo uongo. Sasa wewe Shalakha, usitumie ukabila, usitumie rangi kama yule mtu sasa wa kitaifa, ule chama ya DCP siku hizi wanasema Wahindi wasipatiwe nafasi. Hawa watu washindwe ama wasishindwe? Waende ama wasiende?
Na sisi, mimi nataka kurudia kwamba Mheshimiwa William Samoei Ruto, I want to assure you ya kwamba hapa Kakamega vile tumeshirikiana na viongozi na tumeamua kwamba kwa kauli moja tunaenda kukuunga mkono, you are assured of over 90% in Kakamega County in 2027. Mimi nataka kuuliza wana Malava, muko tayari kutembea na William Ruto? Atuletee stima, ajenge barabara? Wacha nione two term ya William Ruto na William Ruto.
Sisi tunaomba two term ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Sasa hii tumefanya tu mic testing, mic testing. Tumeshinda viti yote ine. Sasa hii upinzani ati Riggy G mtu ya Malala, ati Uhuru Kenyatta mtu ya Malala, hata washikane namna gani, hakuna siku mtaangusha William Samoei Ruto. Hebu nione two term, two term hapa.
Ya dalili ya mvua ni nini? Si ni mawingu? Sasa nchi nzima jana wakati kura ilipigwa, chama cha UDA ilichukua kila kitu, si namna hiyo? Ile by election nyingine ilipita, tulichukua karibu kila kitu. Kwa hivyo watu tunawaambia nyinyi pigeni kelele, sisi tunapanga kazi. Tumejua nyinyi mipango yenu ni mpango ya kupigana. Sisi tunawaambia mpango wetu ni ya kupiga kura na kuongelesha wananchi hapa polepole. Hapana kuunda mikutano ya kupiganisha watu. Hapana kutembea na mipini na panga kwa polling station kupiga watu. Sisi tunapanga mipango ya kura kuletea wananchi maendeleo, na mimi nawashukuru sana nyinyi watu wa West Kabras kwa kuonyesha ishara kwamba nyinyi mtachagua maendeleo, si sarakasi. Si namna hiyo? Na huyo mtu
Haya, hebu
Pole pole pole. 2027 ni nani? Ni Ruto.
Makofi ya Mama Beatrice Nyangala.
Asubuhi, si ndio? Anafanya climate setting, anafanya
Sisi watu wa Malava tunasema kaa na sisi, unakuanga na sisi kwa matanga, unakuanga na sisi.
Wenu kwa wote. Shukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali ambao ametutoa. Nashukuru kila mmoja.
Valerie Mkanda.
Mulembe mwesi.
Mara tatu. Anayefuata Net Nyangala, anayefuata ni hapo ni our last born Mapeka Shalakha. Anayefuata anaitwa Harakisha, harakisha. Wacha akuje. That is my sister. Mame, muonekana hapa mbele kwa haraka kwa maana hali ya
Otherwise, karibu sana.
Kwa
Taji. Yaani uwezo ungekuwa tu wangu Safaruku, hao watu wangekesha. Halo. Nikimaliza nasema hivi, Elfas Kainanga Shala. Mama Beatrice, asante, sijakuwa na stress yoyote. West Kabras mulembe. Mulembe khandi. Ndamanya khendi mwayamanya ta, mnanijua. Ajili ya jamii mlituelekeza pamoja na Mr. MC.